إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia asbabul falahi, sababu za kufaulu, sababu ambazo zitampelekea mwanadamu kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Hii ndiyo itakuwa khutuba yetu ya leo insha Allahu ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, qad aflaha man aslama, hakika amefaulu yule ambaye amekubali kuwa Muislamu, yule ambaye amekubali kuingia Uislamu kwa miguu yote miwili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya mtu huyu amefaulu. Waruziqa kafafan, na akapewa riziki yenye kumtosha. Jambo la tatu, wakanaahu Allahu bima atahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkinaisha kwa kile ambacho alichompa, akaweza kumfanya mwanadamu huyo kuridhika na kutosheka na kukinai kwa kile ambacho amepewa na Allah Jalla fi'ala. Haya ndiyo mambo matatu ambayo tutakwenda kuyazungumzia katika hutuba yetu ya leo insha Allahu Ta'ala, mambo ambayo yanakuwa ni sababu na chanzo cha mwanadamu kuweza kufaulu fi dunya wal akhirati, katika hii dunia na kesho akhira. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1054. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami' Utaipata kwa nambari 4368. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hadhihi thalathu wasaya nabawiyatun, hizi ni wasia tatu za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jamaat usul alfalahi, wasia tatu hizi zimekusanya msingi wa kufaulu kwa mwanadamu. Wala khaswat asbaba najahi, na zikafupisha sababu za kufaulu na kufuzu kwa huyo mwanadamu. Walfalahu kalimatun jami'atun kulla khairi dunya wal akhirati, na kufaulu ni neno ambalo limekusanya kila kheri ambayo inapatikana katika hii dunia na kila kheri ambayo inapatikana kesho akhira. Walfalahu, na kufaulu, ismun jami'un, ni jina ambalo limekusanya kula matlubin wa mahbubin, kila ambacho kinachotakiwa na mwanadamu na kinachopendwa na mwanadamu. Wasalamatu min kulli marhubin, na kusalimika kutokamana na kila jambo ambalo litakuwa mwanadamu huyo linamtia hofu ama uoga. Wa awwalu asbabil falahi, na sababu ya kwanza ya kufaulu kwa mwanadamu, huwa alhidayatu ila dini lislami, ni pale Allah jalla fi ula anapoamua kumuongoza mwanadamu akaingia ndani ya Uislamu. Hii ndiyo sababu ya kwanza ambayo mwanadamu itampelekea kufaulu, ni pale Allah jalla fi ula atakapoamua kumpa taufiki yule mwanadamu kuingia ndani ya Uislamu huu. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, qad aflaha man aslama, hakika amefaulu yule ambaye amekubali kuwa Muislamu, yule ambaye amekiri na kukubali Uislamu ndiyo dini ambayo kwamba ya haki na ya kweli ambayo Allah jalla fi ula ameileta kwa viumbe vyake. Falislamu huwa rasu malik, Uislamu ndiyo kichwa cha mali yako. Wa aslu najatika, na ndiyo msingi wa kufaulu kwako. Wa jawazu luburi ila dari salami, na Uislamu ndiyo kitu ambacho kinaweza kumvukisha Muislamu kwenda katika nyumba ambayo kwamba ni ya amani. Ni Uislamu pekee. Hakuna ambaye anaweza kuingia katika pepo ya Allah jalla fi ula, lazima awe Muislamu. Hakuna ambaye atafanya amali ya kheri na iwe itakubalika amama Allah, fala budda an yakuna musliman, lazima awe ni Muislamu. Leo kuna wale ambao wanaotoa misaada mbalimbali katika jamii, lakini ukiwaangalia wale wenye kutoa misaada sio Waislamu. As-sualu huna, swali liko hapa kwa watu hawa, je, wanapata thawabu kwa kile ambacho kwamba wanachokifanya? Je, wanalipwa na Allah jalla fi ula kwa yale ambayo kwamba wanayoyafanya? Aljawab, kama wanatarajia kuipata pepo ya Allah jalla fi ula, hawawezi kuipata, kwa sababu sharti uingie peponi antakuna musliman, unatakiwa uwe ni Muislamu. Thaniyan, Yale matendo mazuri ambayo wanayoyafanya katika kheri mbalimbali, Allah jalla fi ulah anawalipa hapa duniani, lakini mbele yake yaumal qiyamati hawana malipo yoyote. Na ndiyo maana nasema Uislamu ndiyo kivuko cha kumvusha mwanadamu kwenda katika nyumba ambayo ni ya amani, pepo ambayo Allah jalla fi ula ameiandaa kwa wale ambao wamchao yeye. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yule ambaye atatafuta kinyume na Uislamu, akaja na dini yake tofauti na Uislamu, akaifanya dini yake hiyo ndiyo dini sahihi amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo dini haiwezi kukubalika mbele ya Allah jalla fi'ala. Ndiyo Allah anasema nini? Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, hawezi kukubaliwa na dini yake hiyo aliyoichagua kinyume na Uislamu, na siku ya Kiyama huyo atakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Kaangalie Suratu Ala Imran aya nambari 85. Waman rakiba safinata lislami naja wa salima, na yule ambaye ataamua kupanda jahazi au meli ya Uislamu, basi huyo amefaulu na kufuzu mbele ya Allah jalla fi'ala. Waman takhallafa anha halaka wa nadima, na yule ambaye atakwenda kinyume akashindwa kulipanda jahazi au meli ambayo ni ya Uislamu, basi huyo mtu ameangamia na amepata hasara amama Allah. Ili uweze kufaulu fi hadhihi dunya wal akhirah, katika hii dunia na kesho akhira, basi kila mwanadamu anatakiwa awe ataukubali Uislamu ndiyo dini sahihi. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, rubbama yawaddu alladhina kafaru, hakika huenda wakatamani wale ambao kwamba waliokufuru, lau kanu muslimin, lau wangalikuwa ni Waislamu. Hiyo ni yauma alqiyama, wale ambao wameukataa Uislamu watatamani an yakunu muslimin, wawe ni Waislamu wakati huo. Kwa sababu gani? Tutaona hikma yake ni nini. Kaangalie Suratul Hijr aya nambari 2. Qala Mujahid, amesema mwanachuoni Mujahid, dhalika wa hum fi nnari, na hayo maneno ya kutamani lau wangekuwa Waislamu watu hao watayasema wakiwa ndani ya moto wa Jahannam. Hina yarauna ahla alislami, wakati watu hao watakuwa wanawaona Waislamu, yakhrujuna minan nari biislamihim, wanatoka kwenye moto kwa sababu ya kuwa wao ni Waislamu. Ndugu zangu katika imani, fanya yote utakayoyafanya, lakini epuka, epuka, jiweke mbali na kitu kinachoitwa ushirikina, kwa sababu hawa ambao kwamba watakuwa ndani ya moto ni wale ambao watakuwa ni Waislamu, wana madhambi mbalimbali, makosa mbalimbali. Allah atawaadhibu kwa kadri ya madhambi walioyafanya katika hii dunia. Kisha baada ya kuadhibiwa kwa madhambi walioyafanya, Allah atatoa amri, wale watu watatolewa kwenye moto wa Jahannam, watapelekwa peponi. Ama wale ambao kwamba walikuwa kweli ni Waislamu, lakini walijikita na wakazama kwenye ushirikina, siku ya Kiyama watu hawa watakuwa ndani ya moto milele. Sasa makafiri yauma alqiyama watakwenda kujuta wakati gani? Watakapowaona Waislamu Wanatoka ndani ya moto wa Jahannam wanakwenda katika pepo ya Allah. Wanatamani laiti na sisi tungekuwa Waislamu, tungeadhibiwa kwa kiasi cha dhambi zetu, kisha Allah ingetutoa kwenye moto na kutupeleka peponi. Nenda kwenye tafsiru Tabari, haya maneno utakwenda kuyapata. Waman wajada lislama famadha faqada, yule ambaye ataupata Uislamu itakuwa amekosa nini? Jiulize haya maswali. Ikiwa wewe umeingia kwenye Uislamu kwa khiari yako, hukulazimishwa, itakuwa umekosa nini katika hii dunia? Waman faqada alislama famadha wajada, na yule ambaye ataukosa Uislamu itakuwa amepata nini katika hii dunia? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, wa inna Allaha yu'ti dunya, na hakika ya Mwenyezi Mungu anaipa hii dunia man yuhibbu, yule anayempenda, wa man la yuhibbu, na yule asiyempenda. Angalia maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema hii dunia ambayo leo tunaishi ndani yake, Allah jalla wa ala anampa dunia anayempenda na yule asiyempenda. Sasa wakati mwingine waweza kushangaa yule ambaye ni kafiri, yule ambaye sio Muislamu, amezama ndani ya maasi, tena dhambi kubwa kubwa, lakini ndiyo ambaye anatembelea gari zuri, ndiye ambaye anaishi kwenye mjengo mzuri, na maanisha nyumba ambayo ni nzuri, ndiye ambaye ana maisha mazuri, anachohitaji anakinunua katika hii dunia, pesa ndiyo inaongea. Lakini ukimwangalia mtu huyu ana kila aina ya machafu amama Allah. Allah ameamua kumpa dunia, lakini huyu aliyempa dunia haimaanishi ya kwamba Allah anafanya nini? Anampenda. Na kuna yule ambaye si Muislamu lakini pia amenyimwa, haimaanishi ya kwamba yule ambaye aliyenyimwa hapendwi na Allah na yule aliyepewa ndo anapendwa na nani? Na Allah. Sio kipimo hicho ukasema ya kwamba hivi Mwenyezi Mungu ananipenda kweli mimi. Ukija kwako wewe Muislamu fukara, maskini wa kutupa, tuelewana vizuri, na ndio hutoki msikitini khamsu salawat, wewe ndio uko safu ya mbele ndani ya msikiti, adhana inaadhiniwa, anta fil masjidi, uko ndani ya msikiti. Allahu akbar! Sunna hazikupiti, kablia na baadia, sunna za kila saumu unafunga, lakini ukiangalia ndiyo maisha yako magumu ajab. Je, inamaanisha Allah akupendi wewe mpaka amekunyima dunia? Hapana. Allah humpa dunia anayempenda na yule asiyempenda. Ukiona wewe uko mstari wa mbele kwenye ibada ya Allah na Allah amekunyima, hajakupa hii dunia, fahamu hiyo ni kheri kwako. Yawezekana akakupa utajiri, anajua huyu nikimpa utajiri ataukimbia msikiti huyu, tena atakuwa mtu mchafu katika hii dunia. Huu maskini na ufukara wake ndio unamfanya awe wapi? Msikitini. Wacha ni mnyime hii dunia. Ndio pale Allahu akbar, saa zote uko msikitini, lakini kumbe Allah ameamua kukupa nini? Akhira. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, na hakika ya Mwenyezi Mungu anampa mtu dunia ampendaye na yule asiyempenda. Wala yu'ti al-imana illa man ahabba, na wala hampi mtu imani ya Uislamu isipokuwa yule anayempenda. Sasa wewe ukijiona uko ndani ya msikiti, wewe ukijiona uko ndani ya nyumba ya Allah, wewe ukijiona uko kwenye ibada ya Allah, fahamu Allah aliamua kukuchagua akakupenda akakupa Uislamu huu. Sasa usiuchezee, kwa sababu kuna Waislamu tuko nao lakini hawajui hata msikiti. Kuna Waislamu ambao tupo nao Ramadhani hata hawajui kama ni Ramadhani.
Wanakula kama kawaida siku nyingine tu za mchana za kula. Lakini wewe unapojikuta kwamba unasimama imara kwenye maandiko ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahamu Allah amekupenda akaamua kukupa imani ya Uislamu. Hadithi imepokewa na Al-Baihaqi fi al-Qada'i wal-Qadar, utaipata kwa nambari 367. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 482 kwenye kitabu chake nambari 6. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tunakwenda katika sababu ya pili. Wasababu thani min asbabi al-falahi, na sababu ya pili miongoni mwa sababu za kumfanya mwanadamu aweze kufaulu fi dunya wal akhirah, huwa alkafafu, ni pale mwanadamu anapopewa riziki ya kumtosha yeye. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, waruzika kafafan, na akapewa riziki mwanadamu yenye kumtosha. Walkafaf, tukija katika neno alkafaf, riziki ambayo inamtosha huyu mwanadamu, huwa husulu linsani ala ma yakfi hajatahu, maana yake ni kupata mwanadamu ile riziki ambayo itakuwa inamtosha haja yake. Mina riziki lhalali, tena inatokamana na riziki ambayo kwamba ni ya halali. Wayakufuhu an dhulli suali, riziki ambayo itaweza kumzuia asiweze kuomba ikawa anadhalilishwa na binadamu wenzake. Sababu ya pili ya kufaulu ni hii fi dunya wal akhirah, ni pale Allah anapokupa riziki, riziki ile ikawa inakutosha, riziki ambayo itakufanya wewe ikuzuie usiombe ombe watu wakawa wanakudhalilisha. Sio kila mwanadamu ambaye unayekwenda kwake kumuomba msaada huwa ile siri anaitunza. Kuna baadhi ya wanadamu wakati ule umekwenda kwake unaomba msaada wa kifedha, unaomba msaada wa chakula, anakupa, lakini baada ya pale anakuja kuitumia hii hali kama silaha yake katika mambo yake. Mfano, leo unaweza kukosana na mwanadamu huyo, kisha akakuuliza swali dogo baada ya kukosana na yeye, hivi ndugu yangu, ule wema wote ambao nakufanyia, zile shida zako zote ambazo kwamba nakutatulia, hata wewe pia unaweza kunifanyia kitu hiki? Unaona shekhe, ule msaada anaokupa anaugeuza sasa ni fimbo kwako. Unajikuta mnyonge, unajikuta dhalili, hata kama wewe ndo ulikuwa kwenye haki, lakini kwa sababu uwezo wako uko chini, uwezo wake yeye uko juu, unajikuta unadhalilika. Na pengine anaweza kuyaongea haya maneno mbele ya watu, mnamuona huyu, msimuone hii hali aliyokuwa nayo, mimi ndio namsaidia. Yaani wakati ule ukija ukigonga mlango wangu, watoto hawajakula, watoto wana njaa, mimi nakusaidia. Haya ndiyo malipo yake haya.
Si kama tuelewana? Kwa hiyo mwanadamu ambaye atapewa riziki yenye kumtosha, basi afahamu ya kwamba hiyo ni sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah. Qala al-Qurtubi rahimahullah, amesema al-Qurtubi, Mwenyezi Mungu amrahamu, huwa ma yakufu anil hajat. Al-kafaf, riziki ambayo inayomtosha mwanadamu ni ile ambayo kwamba yakufu anil hajat, inamkidhia zile haja zake, yale mambo yake anayotaka kuyafanya kwa riziki aliyopewa na Allah, inaingia na kutoa msaada katika mambo anayotaka kuyafanya. Wayadfa'u darurat, na riziki hii yenye kumtosha ni ile ambayo inaweza kukidhi na kuzuia zile dharura ambazo zinazomtokea. Jichunguze ndugu yangu katika imani, kuna wakati yawezekana hauna kitu kweli ukilinganisha na wale wenye kitu, lakini hebu jiangalie kunapotokea dharura yoyote, ili ujue umepewa riziki yenye kukutosha na Allah. Mtoto ni mgonjwa, Sheikh, ukiangalia kwenye akiba yako, alhamdulillah, uwezo nao wa kumpeleka mtoto hospitali. Kumetokea jambo la dharura, mwanao amerudishwa kwa sababu ya school fees, lakini ukiangalia una akiba yako waichukua, mashaallah, waitoa, umesovu lile tatizo lako. Riziki uliopewa inakutosha, kinyume na yule ambaye kwamba hana kitu kabisa. Likitokea swala la ugonjwa, anaanza kuhangaika, nitamfata nani nimuombe, nitamuwazima nani, nitakopa wapi? Anahangaika. Jiangalie ndugu yangu katika imani, na hapa ndipo utamjua yule ambaye mwenye sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula, kwa sababu kuna mtu ambaye amepewa, lakini wallahi kile alichopewa anahisi akimtoshi, alichokuwa nacho mwenzake anafanya nini? Anakihitaji pia. Wala yulhiqu bi ahli atarafuhat, na yule aliyepewa riziki yenye kumtosha hawezi kujichanganya kwenye makundi ambayo kwamba yatakuwa yanafanya starehe mbalimbali na uchafu mbalimbali. Aliyepewa riziki ya kumtosha na Allah. Kaangalie tafsiru Al-Qurtubi, haya maneno utakwenda kuyapata. Walkafafu sababun lisalamati min sharri fitnati alghina wa sharri fitnati alfaqr. Na yule ambaye atakuwa amepewa riziki yenye kumtosha, inakuwa ni sababu kwake yeye ya kusalimika kutokamana na shari na fitna na mitihani ya ule utajiri. Allah akikupa riziki yenye kukutosha, basi anakuepusha na kila aina ya shari ya utajiri na shari ya nini? Ya mali. Leo angalia, mathalan mwanadamu amepewa riziki lakini haimtoshi. Kwake kuna kuja mawazo machafu mbalimbali. Vipi nitaweza kuomoka, kwa lugha ya Kinairobi, si ndio? Vipi nitaweza kuwa tajiri? Kwa sababu hajatosheka alichopewa na nani? Allah. Yuko radhi atafute njia yoyote ambayo siyo sahihi, ambayo siyo ya kisheria, lengo lake apate nini? Apate kuomoka kama mnavyosema, apate utajiri. Na ndio pale ataambiwa, oya shekhe, bwana kuna biashara lakini yataka moyo. Biashara gani hiyo? Ndugu yangu, hii biashara nina imani ukiipiga mwaka mmoja tu, maisha yako supa, umebadilika kabisa. Haya, niambie biashara gani? Biashara yenyewe ni kusambaza madawa ya kulevya. Bwana, hiyo mimi siwezi bwana. Uiwezi kufa fukara na maskini basi. Unakwenda unakaa unajitafakari, na hasa hasa mke wako anapokuja akawa anahitaji mahitaji makubwa, una uwezo nayo sasa. Na hao wanawake ndo wanachangia sana wanaume kuwa majambazi, wanaume kuwa wakabaji, kuwa wezi kwenye makampuni. Mimi nawaambia kweli, wala siwafichi. Na inatokea wapi? Ni pale unamjua wazi mwanamume kipato chake ni cha chini kidogo, lakini mwanamke haridhiki.
Kila siku akija anajipya, ataka hiki, ataka kile. Ameenda kwa jirani yake kaona sofa nzuri, mimi naitaka ile, lakini mke wangu ni 100,000, mshahara wangu wenyewe ni 30,000. Utajipanga, nataka nini? Nataka sofa. Mwanamume ang'ang'ana, pengine huko akopa, aingia kwenye madeni, anakwenda anamletea sofa ile, anaiweka wapi? Ndani ya nyumba. Kesho kutwa jirani yake huyo huyo kamuona na iPhone 17 Pro Max. Mimi nataka ile simu bwana, lakini mke wangu ile simu siiwezi, 250,000 naenda kuitoa wapi? Utajipanga, ukaue, ukaibe, ukanyang'anye, naihitaji hiyo simu mimi. Au kuanzia leo mapenzi ndio yavunjike hapa hapa. Haya baba, umekufa umeoza kwa mkeo, bado kuzikwa tu, inakuwaje hapa? Mke wangu tusifikie huko, utaipata tu ile, nipe mwezi mmoja tu, mwezi mmoja. Mume anakuja anatafuta madili sasa, yale ya kumfanya apate pesa, kwa sababu mke wake kambana. Inafikia mahala mume anajiingiza kwenye makundi ambayo sio sahihi. Siku mbili na kipande, mwanamke anakuja kuambiwa akachukue mzoga wako, mume wako kule kapigwa risasi. Nini? Kwani alikuwa hujui kazi anaofanya mume wako? Kumbe chanzo na sababu ni nani? Ni wewe. Sasa yule ambaye mwenye kupewa riziki ya kumtosha huwa inamsalimisha na kumwepusha na shari na fitna ya utajiri na mali, wa shari fitnati lfaqri, lakini pia inamuepusha na shari na fitna ya ufukara. Leo kuna mtu mashallah hana kitu, ni fukara, lakini ukimwangalia Allahu akbar, msikitini, adhkari zake, ukimwangalia shekhe, kazi anayofanya, kipato chake cha chini duni, lakini anakuambia alhamdulillah shekhe, naridhika, nashukuru shekhe. Huyu ana alkafafu, amepewa riziki ya kufanya nini? Ya kumtosha. Qala ahadu lhukama, amesema mmoja katika watu wenye hikma, alhayatu lan tu'tiyaka kulla ma tuhibbu, haya maisha ya duniani hayawezi kukupa kila unachokipenda. Sikiliza vizuri hapo. Haya maisha ya duniani hayana uwezo wa kukupa wewe mwanadamu kila unachokipenda. Lakini alqanaata, lakini kule kuridhika na kutosheka kwa kile ulichopewa na Allah jalla fi ula, tajaluka tuhibbu kulla ma ladaika, hii inakufanya wewe unapenda kila ambacho ulichopewa na Allah. Lakini sharti uwe na sifa yani kuridhika na kutosheka. Kaannaka tamliku baina yadaika kulla shay'in, unakuwa kama kwamba unamiliki kwenye dunia kila kitu kipo kwenye mikono yako. Sharti alqanaatu, uwe na sifa ya kukinai na kuridhika na kutosheka. Jiulize swali, kwa nini wewe umeandikwa kazi kwenye kampuni, lakini ikija ikitokea hali unajiingiza unaiba kwenye kampuni mzigo wa wenyewe? Jiulize swali, ni kwa nini? Kwa nini unaiba? Ni kwa sababu umekosa sifa ya kukinai katika nini? Katika moyo wako. Kama kweli una sifa ya kukinai, hata kama mfano umekuta mzigo wa pesa umekaa vibaya na unajua wazi huyu bosi hizo pesa alizokuwa nazo, huu mzigo huu hawezi kujua kama ameangusha kiasi hiki cha pesa. Kama una sifa kweli ya kukinai, wallahi ule mzigo utauchukua utaurudisha kwa mwenye kampuni. Je, lawezekana hilo? Sinauliza, lawezekana? Wapo vijana wanasema ndoto haiwezekani shehe. Bosi ametoka pale haraka haraka, mwenyewe atoa simu namna hii, halo halo, kumbe katika kuvuta namna hii kibunda cha pesa kimeanguka shehe, pa 300,000 shehe. Na wewe ndio mzee uko red handed, wamuona bosi ndo ameangusha pesa ile, inakuwaje hapo sasa? Kama kweli una sifa ya kukinai utamuita boss, boss umeangusha bwana. Lakini kama sifa ya kukinai hauna, shehe, siku zote nimekuja hapa natafuta pesa, nabeba mitungi ya mafuta, nahangaika, mikono yameasugu, leo naona 300,000 hivi hivi ziko nje nje, alafu eti bosi bosi. Bosi wa kutokea wapi bwana? Afana alaiki wallahi, kufa hakuna breki, watia mfukoni safari.
Tena watu wakija kiulizwa, yani kama sio umekauka mtoto wa kiume. Subhana al-Malik al-Quddus. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, an-nafsu tajzau an takuna faqiratan, nafsi ya mwanadamu huwa inakataa kabisa kuwa fukara. Kuna mtu anataka kuwa fukara? Kila mmoja akimuuliza kwambia sijapata nafasi tu ya kuomoka, sio sijapata hiyo nafasi, lakini nikipata nafasi inshallah nitaitumia mimi. Tuelewana vizuri? Sasa nafsi ya mwanadamu inakataa kuwa fukara. Walfaqru khairun min ghinan yutghiha, lakini huu ufukara ni bora kwake yeye kuliko utajiri ambao utamfanya awe atadhulumu, ambao utamfanya awe na kibri na jeuri katika hii dunia. Wewe angalieni wale matajiri ambao hawajapata muongozo wa Allah jalla fi'ala. Unaenda kwa bosi wako kwa upendo, unamsalimia. Baada ya kuwa umeingia kwenye kampuni, wamuona bosi wako, salamu alaykum, akwambia salam. Yani ile salamu hata haijibiwi, yani wa alaykum salamu hakuna, salam salam salam, sheikh salam, huyo enda zake. Kibri kwa sababu yani ya pesa. Siku hizi vijana wanahitaji sasampa, si ndio maana yake hiyo pesa hiyo. Usiniulize nimejua wapi, umbea watafuta huko. Wa ghina nufusi, na utajiri wa nafsi za wanadamu, huwa alkafafu wa in abat, ni kule kuridhika na kutosheka hata nafsi ya mwanadamu ikikataa. Fajamiu ma fil ardi la yakfiha, mali zote, vitu vyote kwenye ardhi mwanadamu akipewa haviwezi kumtosha, haviwezi kumtosha. Shekhe, saa hii si hauna gari, wamwomba Mungu akupe nini? Pikipiki. Allah, mimi ukinipa pikipiki mimi nitashukuru. Basi kweli Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi pa na wewe siku hizi uenda kazini una nini? Kijipikipiki. Watupigia kelele na moshi wako tu kila siku asubuhi. Kisha wamuomba Mungu, Mungu, hii pikipiki hata imenichosha mpaka watu wamenibandika jina bwana. Basi gari inshallah. Unaona mwanadamu huyo, Allah anampa nini shekhe? Anampa gari. Kesho kutwa aomba gari ya pili. Huyu ndio mwanadamu. Kila kitu akipewa kwenye hii dunia hakiwezi kumtosha. Lakini kitamtosha vipi? Ni sharti awe na sifa ya kuridhika na kutosheka na kukinai katika moyo wake. Hizi ni sababu mbili tu. Sababu ya kwanza ya kufaulu ni pale mwanadamu atakapokuwa tayari kuingia ndani ya Uislamu. Sababu ya pili ni alkafaf, pale ambapo mwanadamu atapewa riziki yenye kumtosha. Tumebakisha sababu ya tatu, tutakuja kuiona insha Allahu Taala Ijumaa inayokuja. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale wenye kuyasikia maovu na kuweza kujiepusha. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.